Yes, ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu cha mazungumzo, uwasilishaji au huduma kwa wateja. Uko na mimi niite Lackius Robert. Twende wote mpaka mwisho, lakini nakusihi usitoke hapa kwa sababu vipindi vingi vipo na vitaendelea kuwepo na kuhabarisha na kuelimisha juu ya mada tofauti tofauti ili tuendelee kuchukua hatua kwa ukubwa. Sasa kwenye mpangilio wa masomo yetu kwenye mada ya uwasilishaji tuliona muda kwamba ni muda upi mzuri ambao unapaswa kuanza nao wakati unazungumza na mteja, upige simu saa ngapi ili simu yako iwe na ufanisi, na tuweza kuona vizuri kabisa. Tutoka pale tuweze kuona mada kwamba ni mada ipi ambayo unapaswa kuiwasilisha mbele ya mteja wako. Inaweza ikawa ni kuchukua oda, inaweza ikawa ni offer, ni delivery au vitu vingine. Lakini pia tuweze kuona lugha ipi nzuri ambayo unapaswa kuitumia wakati unazungumza na mteja wako, na tuliona lugha ambayo inakuwa inaeleweka, inakuwa ni rahisi. Baada ya hapo tuliona hadithi kwamba unahitaji kuwa na hadithi nzuri ya ambayo inaenda kumburudisha mteja, kumhamasisha mteja pamoja na kumfundisha. Sasa leo tunaenda kuangalia kwenye mpangilio mzuri wa hii mada yako. Unaweza ukaona kwamba ukiwa na muda, ukiwa na mada, ukiwa na lugha nzuri, ukiwa na hadithi nzuri, hapa ndipo ambapo unaenda kuipangilia ianzeje, ifuate nini, kifuate nini na vitu vya namna hiyo. Sasa ipo wazi kwamba unapoongea na mtu katika mpangilio mzuri, basi anakuwa anakuelewa kwa urahisi na inakuwa mrefu katika mazungumzo ambayo unakuwa umeyafanya. Je, katika mazungumzo yetu huwa tunafanya hivyo? Ni swali ambalo unaweza ukawa unajiuliza na unajitafakari kwamba kwa mazungumzo ambayo unakuwa unafanya na wateja wako, kuna mpangilio ambao unakuwa nao au unaanzia mahali popote? Au ni wale ambao wanasema niambie, mvua zinanyesha, hivi jua lipo huko. Hivyo unacheza humu, kunakuwa hakuna mpangilio ambao unampeleka kwenye hatua ya kuchukua maamuzi. Hongera sana kwa kukubali kwamba unakuwa unajisahau. Kuna wakati tunazungumza na wateja wetu, mwanzo huwa unakuwa ni mzuri sana, na mara baada ya salamu tunaenda kwenye mada husika safi kabisa, tunamweleza mteja bwana, naitwa Robert, natoka Masika Consultants. Sisi tunahusika na ufundishaji wa elimu ya mauzo, elimu ya uwekezaji na vitu vingine. Sasa wakati unazungumza na mteja, akifika katikati na yeye analeta mada nyingine. Kama tunavyoelewa sisi wabongo, kuna mada ikichangamka huwa tunawiwa kuchagiza. Kwa anapochagiza mada nyingine, unajikuta ile mada ambayo unakuwa umeiandaa basi inapotelea hapo katikati, unaanza kuchangia kwa mada ambayo huyu mteja unayeongea naye ameweza kuichangia. Umenipata hapo? Kwa unajikuta muda umeenda sana, unakuja kushtuka baadaye sana, mtu akiwa ameshatoka kwenye leli, yani anawaza vitu vingine, ndio kuja kumuingiza kwenye mada yako ili mpangilio uwe mzuri, basi unajikuta unachukua muda na unashindwa kumuuzia huyu mteja. Kwa hiyo ili uweze kufanya uwasilishaji mzuri, jifunze namna ya kutumia skripti ya mazungumzo. Skripti ya mazungumzo inagusa jina la mteja. Kwenye mazungumzo yako unakuwa unataja jina lake, labda ni Chevawe, labda ni Juliet, labda ni Joan, labda ni Charles, labda ni Arnold. Unapokuwa unataja ile jina lake, kuna namna anakuwa anavutiwa kuendelea kusikiliza kuliko kutokuwa ukitaja jina lake. Lakini pia jina linakuwa linakusaidia kuwa unanasa ule umakini wa mteja ambaye unakuwa unazungumza naye. Ukiwa na script inakusaidia kuibua tamaa mbele ya mteja ambao unakuwa unazungumza naye, na mwisho unakuja kujikuta unakuwa na unampa hatua za kuchukua, kwa sababu umeanza kutaja majina yake, umeteka umakini wake, umegusa ile, umeibua tamaa ndani yake, basi ni rahisi wewe kumpeleka kwenye hatua inayofuata ambayo ni kuweza kulipia bidhaa ambayo wewe unakuwa unaiuza. Hii sasa, ili uelewe vizuri script, rejea kwenye movie. Angalia movie zina hivi, pata picha ni movie, wapo waigizaji alafu kila mmoja akaongea kile ambacho anajisikia. Imagine a movie ingechukua muda gani? Sometimes inaweza kuchukua hata mwaka mzima haijaisha, kwa sababu kila mtu anakuwa anazungumza anachokitaka. Akija dada pale anamsimamisha, anampiga swaga, akija muuzaji pale anakuwa, unajikuta movie inachukua muda mrefu sana, lakini kwa sababu kuna skripti ya mazungumzo ambayo inakuwa inatumika, basi unajikuta movie inaenda safi kabisa na inaisha ndani ya muda husika. Nadhani umeanza kupata picha. Ama somo mengine tutakuwa tunajifunza kadiri ya muda, wala usiwe na wasiwasi. Uzuri wa kuwa na mpangilio mzuri wa mazungumzo yako inakuwa inakusaidia kujua hatua inayofuata. Kwa hiyo unajua kwamba kama sasa hivi nimeweza kufanya uwasilishaji, basi unampa mteja nafasi ya kuuliza maswali. Kwa mfano kama nilivyokuwa nimeanza kujitambulisha kwamba tunahusika na mambo ya na mafunzo ya mauzo, huduma kwa wateja. Kwa maana yake ninapokuwa nazungumza na mteja wangu nikamwambia nahusika na mafunzo ya huduma kwa wateja, basi natoa nafasi ya mteja kuuliza maswali kwamba labda, mpendwa Anodi, nimefurahi mazungumzo yetu, ningetaka maswali kati ya haya machache ambayo tumekwisha kuyazungumzia kuhusiana na mada ya huduma kwa wateja, uwasilishaji, sehemu ya uwasilishaji. Kwa maanake unapotoa nafasi hiyo kwa mteja wako, kama alikuwa hajakusikiliza vizuri, basi atakwambia sina swali, tuendelee. Lakini kama amekusikiliza vizuri na umeweza kuteka ule umakini wake, unampa nafasi yeye kuuliza swali. Kwa hiyo anapouliza swali unapata nafasi ya kumjibu. Unapopata nafasi ya kumjibu, maana yake unaendelea kuteka ile attention ambayo ndiyo itakayokuwa inakusaidia, na utakapoweza kuteka attention utamfanya yani itapunguza ile hali ya yeye mteja mwenyewe kuchagiza mada zake zingine. Ni kwa nini? Kwa sababu unakuwa una mpangilio wako, unajua kipi kinazungumza sasa hivi na ni kipi ambacho kinakuwa kinafuata. Rejea tena kwenye mfano wa movie ambazo zinakuwa zinafanyika. Unaona character A anazungumza point A, alafu character B point hii, na ukiwa unaitazama kitendo kinachokuwa kinafuata, maanake kinakuwa kinaendana na mazungumzo ambayo yamefanyika hapa. Kwa maanake kama wanakuonesha ni story ya mtoto anazaliwa, basi wataendelea kuonesha mtoto anakuwa, anatambaa, atakuonesha anaenda shule, basi wataendelea kuonesha anakuwa ni mtu mzima. Ni kwa sababu kuna script ambayo inakuwa inaonesha kwamba ikitoka pointi E basi inakuja pointi nyingine, ikitoka pointi nyingine basi inaenda pointi nyingine. Mpendwa muuzaji wangu, rafiki yangu mpendwa ambaye unatamani kuendelea kutoa huduma nzuri kwa wateja wako na unatamani kuendelea kunasa umakini wa wateja wako, haya ni mambo ya kuweza kuyatia, kuweza kuyafuatilia na kuweza kuyafanyia kazi. Usiwe na wasiwasi kama ndo mara ya kwanza unasikiliza vitu kama hivi, vipindi ni vingi, utaendelea kuelewa kwa ukubwa na ukubwa na ukubwa na ukubwa. Lakini hatua ya kuchukua au kitu cha kuondoka nacho leo hapa, mpangilio wa mazungumzo ambayo utaufanya, hakikisha unagusa jina la mteja wako, hakikisha unaibua tamaa kwa mteja wako, lakini pia hakikisha unajali yale maslahi ya huyu mteja wako, na mwisho malizia na hatua za kuchukua. Hii inaitwa call to action, kwamba pamoja na hayo yote Mr. Anodi tumeweza kuzungumzia kuhusiana na huduma kwa wateja, na tayari nimekuonesha kwamba nina kitabu kizuri cha mauzo ni huduma ambacho kimedhamiria kumbakiza mteja katika biashara yako. Basi kinachofuata baada ya hapa, Ni wewe kuweza kulipia shilingi 20,000 ili uweze kupata hichi kitabu chetu. Unaona, nimekwisha kumpa hatua inayofuata. Kwa nini tunasema mteja hatua inayofuata? Ni kwa sababu ukizungumza na mteja bila kumpa hatua zinazofuata, utajikuta wakati mwingine ukizungumza naye utaanza kurudia upya, kwa sababu hakuna mahali mlipoishia. Sasa ili kuweza kuikwepa hiyo, unampa zile hatua inayofuata. Hata kama hataweza kununua kwa wakati huo, akawa amekupatia, akawa amekuahidi siku nyingine, itakurahisishia wewe itakapoweza kufika siku hiyo, labda ni Jumapili, labda ni Jumatatu, labda ni Jumamosi, utakapompigia mtakuwa na mahali pa kuanzia kwamba tulifanya mazungumzo labda ilikuwa ni tarehe 1, basi leo ni tarehe 5, uliahidi kwamba utalipia kitabu chetu na tutaweza kukutumia. Kwa unaweza kuona kwamba ukiwa na mpangilio mzuri, kwanza utakusaidia kuokoa muda wako, lakini pia utakusaidia kuendelea kuteka umakini, utamfanya mteja akuelewe na utakusaidia kumfanya mteja aweze kuchukua maamuzi. Kwa hatua ya kuchukua leo, tengeneza skripti fupi ya mazungumzo na mteja wako kwa njia ya simu, alafu utatushirikisha hapa tuweze kujifunza kitu kutoka kwako. Kama kuna eneo bado unakwama, basi tupo tayari kuendelea kukusaidia. Je, unatumia miongozo ipi katika mazungumzo yako? Mimi ni Lackius Robert. Tuwasiliane 0767702659. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.